Na wasalimu katika jina la Bwana. Napenda kuwakaribisha tena katika chaneli hii, na kama ilivyo ahadi yangu ni kuanza kurusha mahubiri kuanzia Jumatatu, na hivi kwanza ndivyo tunavyoanza hubiri letu la kwanza. Lakini kabla ya hapo, napenda kukaribisha sana, lakini pia nikukumbushe kusubscribe katika chaneli hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayofuata ili kila ifikapo Jumatatu uwe wa kwanza kupata mahubiri haya. Lakini mbali na hapo, tutakuwa tukirusha nyimbo mbalimbali za kwaya mbalimbali. Kwa hiyo kwa vyovyote vile, kwa jina la Yesu tutazidi kubarikiwa katika chaneli hii. Na hivi tu katika somo letu la kwanza, na ina kichwa kinachosema shurutisho mbishoni. Shurutisho mbishoni. Kabla tujaanza, tuombe. Mungu wetu na Baba yetu unayeketi mahali pa juu mbinguni, asante kwa kuwa wakati wote unatuwazia mema. Asante hata kwa mtazamaji huyu, asante hata kwa kutufanya tuweze kuyachunguza maandiko kwa matakatifu. Katika somo hili la pekee ambalo unaenda kuzungumza nasi katika siku ya leo, ongea nasi tukuone Baba na tujue yale mapenzi yako yanayotupasa kuyafanya katika ulimwengu huu, ili tuokolewe kabla mlango wa rehema hujafungwa, tupate nafasi ya kurithi katika ufalme wa mbinguni. Bariki sote, tufanye tubarikiwe kupitia somo hili kwa jina la Yesu, amina. Ukiulizia kawaida ya mwanadamu siku zote huwa ni majaribu. Majaribu ni kitu ambacho kwa sasa hivi kimekuwa cha kawaida sana katika ulimwengu huu. Kila mtu analalamika kwa upande wake. Mwingine anakutana na jaribu hili, mwingine hili. Wakati mwingine anaweza kuwa tofauti, wakati mwingine anaweza kafanana. Lakini yote ni majaribu. Imekuwa kama kawaida ya walimwengu kupata majaribu. Lakini walikuwa wanajiuliza maswali mengi, wanakuwa wakijiuliza maswali mengi kuhusu haya majaribu, kwamba Mungu yupo, na kweli tunafahamu Mungu yupo, na ni kweli yupo, na ni Mungu mwenye rehema. Lakini swali, je, hivi tunapopata majaribu na tunajifunza kwamba Mungu ni wa rehema, je, kuna wakati kweli anaruhusu watu tuingie kwenye majaribu? Ni swali ambalo tunajiuliza wengi bila majibu. Huenda wengine wamepata majibu, lakini wapo wengi ambao bado tumebaki katika mkanganyiko ya kwamba hivi ni kweli Mungu anaruhusu tuingie kwa majaribu? Lakini kama nilivyoambia awali, tulikuwa tukijifunza kupitia maandiko matakatifu, na neno la Mungu hili liko wazi kwa kila jambo. Na leo tuangaze macho yetu katika Biblia hii takatifu, katika kitabu cha Mathayo sura ya 14, tutaanzia kuanzia mstari wa 22. Mathayo 14 tutaanzia mstari wa 22 na kuendelea mpaka pale tutakapokomea kwa siku ya leo. Ukianza mstari wa 22 anasema, mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chombo na kutangulia mbele yake kuelekea ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga makutano. Nisikilize vizuri, si jambo la kawaida leo Yesu kuwalazimisha wanafunzi wake kutangulia. Na hii unaweza ukichunguza kwa makini utagundua kwamba kulikuwa na sababu na kulikuwa na mpango fulani, kwa sababu siku zote walizoea kwamba wakitoka katika mkutano fulani, ikiwa wanaondoka walikuwa wanaondoka pamoja na Yesu. Lakini leo imekuwa ghafla Yesu anawaambia, anawalazimisha tena, aliwashurutisha watangulie kabla yake, na hii wakati yeye akiwa anawaga makutano. Hii inashangaza kidogo, lakini usiwe na haraka ya kunielewa, utanielewa wakati tunaendelea. Katika mstari wa 24 anasema, tukiendelea katika mstari wa 24 pale anasema, na kile chombo ya kuanzia mstari wa 23 anasema, naye alipokwisha kuaga makutano, alipanda mlimani faraghani kwenda kuomba, na ilipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake, na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Ndio maana kichwa chetu cha somo kinasema shurutisho mbishoni. Wakati wanafunzi wakiwa wameshatoka kuelekea ng'ambo ya mto, Yesu ameambiwa watangulie, lakini baada ya wao kutangulia, tunaona cha kwanza Yesu alipanda mlimani akaomba. Lakini wakati chombo kilikuwa kimefika katikati ya bahari, upepo wa mbisho. Tunaweza tukauliza upepo wa mbisho ni upi? Upepo wa mbisho ni ule ambao huenda unatokea upande huu, mwingine unatokea upande huu na kukutana katikati. Kwa hiyo kunakuwa na hali fulani ya kubishana kwa upepo, na hivyo ulivyokutana katikati ya kile chombo, ikawa ni chombo kinavurugika na na kutaabika sana kama Biblia inavyosema. Lakini tunaweza tukajiuliza, je, Yesu kweli tunaamini kwamba ni Mungu? Hakujua kwamba hayo yote yanaweza kutokea? Tuendelee kusoma. Anasema wanafunzi walipomuona, anasema wanafunzi, upepo ulikuwa mbisho hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku. Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema, ni kivuli. Wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana, niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe Petro, mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao walipopanda chomboni upepo ulikoma. Nao walipokuwamo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe u mwana wa Mungu. Tunaona kwamba Yesu aliwashurutisha watangulie, lakini alikuwa na makusudi maalum. Na hivyo wakati chombo kinasukwasukwa wakasahau ile imani au msingi ambao wamejengewa na Yesu, na hivyo akaona shaka, na pale pale Yesu akatembea juu ya bahari. Sasa jiulize, ni kwa nini aliwashurutisha alafu leo anakuja anatembea juu ya maji? Kwa hiyo kwanza alikuwa na kusudi la kuimarisha imani zao, kwamba hata wakati akiwa hayupo walipaswa kuonyesha uthibitisho wa imani zao. Kwa hiyo cha kwanza ni hiki, Yesu aliwashurutisha. Hivyo tusichukue kwa mtazamo huo, lakini Yesu wakati mwingine au Mungu mwenyewe anatamani kutuona tukisimama imara hata kupitia majaribu. Lakini ili kulielewa hili zaidi, tufungue wote katika kitabu cha Ayubu sura ya kwanza. Katika Ayubu sura ya kwanza, Ayubu, kitabu cha Ayubu sura ya kwanza, nitasoma kwa haraka kuanzia mstari wa 6 pale. Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu akamwambia Bwana, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Shetani akajibu akamwambia Bwana akisema, je, huyo Ayubu yuwamcha Mungu bure? Wewe hukumzingira kwa ukingo wa pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Kazi ya mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote aliyo nayo, naye atakukufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yote aliyo nayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyooshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Tunapata kitu kimoja hapa kwamba kwanza, ukiona unajaribiwa, basi ujue Mungu amekusifia mbele ya Shetani. Na hivyo hapa anamwambia Shetani, katika kupita pita kwako, je, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Shetani anamwambia, unadhani anakucha bure huyo Ayubu? Ni kwa sababu umemzingira. Na mazungumzo hayo huenda yapo mpaka leo, kwamba huenda ni kwa vile unamzingira ndio maana Ayubu anakupenda na ndio maana unashindwa nafasi ya kumwangusha Ayubu. Mungu akamwambia, nenda kaguse vitu vyake vyote, ila usiguse nafsi yake. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu tunapata jibu kwamba Mungu anaweza kuruhusu ujaribiwe, lakini ni ili kumthibitishia shetani kwamba wewe huwezi kuyumbishwa na vitu ambavyo Vinaweza kutupa uweza sifa kwamba sifa ya alikuwa tajiri, alikuwa na mali nyingi, lakini Mungu anataka kumdhihirisha kwamba imani yako imejengeka katika Mungu kiuhalisia, wala si vitu vilivyokuwa navyo. Kwa hiyo Ayubu akajaribiwa na mwisho akashinda. Mungu anaweza hata leo kuruhusu. Kuna fungu mahali fulani anasema hakuna dhahabu inayokuwa safi bila kupitishwa katika moto. Hivyo unapoona umeingia katika jaribu, si wakati wa kuona kwamba Mungu amekuacha. Elewa kwamba huko juu Mungu anakusifia mbele ya shetani. Mungu anamwambia hakuna mtu ninayempenda kama mtu wangu fulani. Hakuna mtu ninayempenda kama mtu fulani. Kwa hiyo shetani anamwambia anakupenda kwa sababu umemzingira, lakini ukiona unajaribiwa, Mungu anataka kumthibitishia shetani ya kwamba wewe ni mtu wake. Sasa hatuwezi kushinda majaribu kwa nguvu zetu. Mungu ni kweli anataka kumthibitishia shetani, lakini wewe mwenyewe unaweza ukajikuta umeanguka katika jaribu na kufanya shetani kuona ya kwamba huenda ni kweli ni kwa vile uko umezingirwa na Mungu. Lakini jambo la kwanza tunalotambua ni kweli, wakati mwingine Mungu anaruhusu na anakaa kimya. Huenda wakati mwingine ukaona kwamba Mungu amekuacha, lakini wakati mwingine anakaa kimya ili uwe mfano wa dhahabu. Ukiisha kushinda jaribu, unatoka kama dhahabu. Ayubu baada ya kushinda jaribu, mali zilirudi maradufu, watoto wakarudi wazuri kuliko hata wale. Mke wake ambaye naye wakati mwingine alimshauri kwamba amkufuru Mungu afe, wakati alipotoweka Ayubu akapata mke mwingine kuliko yule, akawa tajiri mpya akiwa kama dhahabu. Hivyo na wewe usione kwamba kujaribiwa kwako Mungu amekuacha. Ujue Mungu anajivunia wewe. Ujue Mungu anajivunia kwamba hakuna mtu anayenipenda kama mtu fulani, hakuna mtu anayenipenda kama mtu wangu huyu. Ukiona unajaribiwa, ujue Mungu anajivunia wewe. Endelea kuwa mtu wa maombi ili ushinde majaribu. Yesu aliyashinda majaribu. Watu wengi walishinda majaribu, mitume, manabii waliopita walishinda majaribu. Ni kwa kuwa walitambua ya kwamba majaribu si kwamba wameachwa na Mungu, bali ni Mungu anajivunia wao. Na ukiona unaishi maisha yako yote bila majaribu, anza kuwa na mashaka ya kwamba huenda hapo ujifikirie kwamba huenda Mungu ameniacha. Lakini unapoona unapata majaribu, ni wakati wa kusimama imara kama Ayubu, wakati ukitambua kwamba Mungu anajivunia wewe, na utakapomaliza majaribu hayo utatoka ukiwa umeng'ara kama dhahabu. Kwa hiyo tumwombe Mungu awe pamoja nasi, atupatie Roho yake Mtakatifu, tuendelee kuyashinda majaribu haya tukiwa na tumaini ya kwamba tunaposhinda tunatoka kama dhahabu. Kwa nini Yesu ashinde majaribu, sisi tushindwe? Simama imara, usione kwamba ni wakati wa kuwa na majonzi ya kwamba Mungu ameniacha. Huenda ukachukua maamuzi magumu, si wakati sahihi, ila tambua ya kwamba Mungu bado anatambua thamani yako. Kwa hiyo tukirudi katika fungu letu kule, Petro naye wakati anamwambia Yesu ya kwamba kama ni wewe niruhusu nije nitembee nayo juu ya maji. Baada ya pale Yesu ameruhusiwa, Yesu akamwambia njoo. Petro akaona shaka. Wanafunzi wale walishurutishwa, lakini hawakuonyesha uthabiti wa imani yao waliojengewa na msingi wa Kristo. Kwa hiyo kuwa mtu anayesimama imara katika majaribu ni kuamua kumpinga shetani na kukataa ya kwamba vitu ulivyo navyo, huenda magari yalionayo, majumba yalionayo, watoto nilionao, wake nilionao, huenda ndio maana shetani anashindwa kunijaribu. Bali mthibitishie shetani ya kwamba kujaribiwa kwangu Mungu hajaniacha, ila Mungu anajitukuza kupitia wewe. Mungu akubariki sana. Ndio mwisho wa somo letu la leo. Endelea kuwa pamoja nasi, endelea kumwomba Mungu akusaidie kushinda majaribu, usimame imara kwa kila jambo, ili mwisho wa siku majaribu yatakapokoma, mwisho wa siku ukaamke kama dhahabu. Lakini kubwa kuliko yote, parapanda itakapolia, wafu watakapofufuliwa, kwa kuwa ulisimama imara katika majaribu, na wewe uwe mmojawapo wa watu watakaotwaliwa ili kuingia katika uzima wa milele. Tuombe kwa ajili ya kufunga kipindi hiki. Baba yetu mtakatifu wa mbinguni, asante kwa kutufunulia siri hii ya pekee ya kwamba hata tunapokutana magumu, si wakati wa kufikiria kwamba huenda Mungu umetuacha, bali kumbe unajivunia kupitia sisi. Hatutaweza peke yetu, tunahitaji msaada kwa pekee ya nasi.
Tupatie Roho wako tuweze shinda majaribu, ili mwisho wa siku tutoke kama dhahabu. Tubariki, mbariki mtazamaji huyu, endelea kutubariki hata mahubiri atakayofuata, yote yawe katika mtazamo wa kutuokoa, ili tuweze kurithi ufalme wa mbinguni. Tubariki, tuishi kwa neno lako. Tunaomba kwa jina la Yesu, amina. Endelea kutufuatilia, usisahau kusubscribe channel ili kila siku uwe wa kwanza kupata mahubiri haya. Mungu akubariki. Mahubiri yatakayofuata na mimi utabarikiwa zaidi. Mungu akubariki.